Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا، خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة، ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lengo na madhumuni ya mimi daima na abada kutaka mtu asomee Qur'ani ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipenda kusikiza Qur'ani watu wakisoma. Tapata mfano miwili. Mfano wa kwanza ni mfano wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alikuwa ni katika masahabi ambao waliohifadhi Qur'an. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, iqra alayya al-Qur'an, hebu nisome Qur'ani nisikize. Ibn Mas'ud was very humbled, akasema, ya Rasul Allah, aqra'u alayka wa fika unzil, nisome Qur'ani kwako na imeteremsha kwako. Ar-Rasul akamwambia, uhibbu an asma'ha min ghairi, napenda nisikie mtu mwingine akisoma. Akawa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yasoma kama ilivyokuwa mpaka alipofika katika Surah An-Nisa, na kisa ni ndefu. Mfano wa pili, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akipita mahali katika masahabi ambayo Allah aliwapatia sauti nzuri ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Mpaka siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ewe Abu Musa, wewe ni katika wale wachache ambao Allah amewapatia mazamir min mazamiri Ali Daud. Mazamir ni flute. Flute moja ukipoa inatoa sauti nzuri, sio? Kuna watu koo zao ni kama flute. Akaambia, na wewe koo yako amejalia kama wale watu wa Ali Daud. Naona ndugu yetu pia amepewa hiyo inshallah. Allahumma barik. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Mwenyezi Mungu ambarikie na sisi Allah atubarikie pia. Abu Musa al-Ash'ari alikuwa na sauti nzuri. Sasa siku moja Rasul akipita akisikiza akisoma Qur'ani, alishindwa kuendelea, alikaa pale akasikiza akasikiza akasikiza. Ilipofika kesho yake masahaba akamwambia, wajua Abu Musa, jana ukiswali tahajjud ama ulipokuwa ukisoma Qur'an, Ar-Rasul alipita hata alishindwa kuendelea na safari, alikaa pale kwa kusikiza. Kisha Rasul akakutana na Abu Musa al-Ash'ari akamwambia, Abu Musa, leo ungeniona jana niliacha kila kitu kukaa kwa kusikiza wewe. Akamwambia, Rasulullah, ningejua wanisikiza la habbartu laka tahbira, ningeitengeneza kisawasawa. If I knew that you are there listening and you are enjoying, ningeitengeneza zaidi, ningeitengeneza Zaidi. Kwa hivyo mtu kusikiza Qur'ani ni kitu ambayo ni ajibu. Kwa hivyo tuwe na tabia kusikiza Qur'ani, itafanya upende Qur'ani na italeta nuru katika maisha yako. Tuombe Allah tujalie tushikamane na Qur'ani mpaka kufa kwetu, kwa sababu kama ulikuwa hujui, nataka ujue hili leo. Qur'ani ni maneno Allah ameyazungumza. These are the spoken words of Allah. It's part of Allah. Duniani kuna kitu gani part of Allah? Quran. These are part of Allah. These are the words of Allah. Ndio maana mtu akisoma Qur'ani, wewe lazima uwe ni mwenye kuwa tayari kusikiza. Ar-Rasul amsikiza Mwenyezi Mungu azungumza. Ndipo ulama wakasema unapohitaji kuzungumza na Allah, wewe swali. Hapo ukiswali wazungumza na Allah. Ndio maana sehemu unaposwali kabla hujazungumza na Allah, nguo yako lazima iwe safi, mwili wako uwe safi, sehemu unaposwali lazima iwe safi, ni sharti ya swala. Na unapotaka Allah azungumze na wewe, basi sikiza Qur'ani, kwa sababu haya ni maneno ya Allah kwetu. Lakini wangapi ambao wanafahamu maneno ya Allah? Leo tukieleza tafsiri ya Suratul Kahf, mimi mwenyewe ambaye naandaa darsa napata faida, nasema kumbe Allah alikuwa akikusudia hii. Na tuliangazia darsa iliyotangulia juu ya mfano ambaye Allah amepiga. Na Allah amepiga mifano mingi katika Qur'ani. Tuliweza kuangalia mfano wa kwanza Allah alipiga katika Suratul Kahf, wadrib lahum mathalan rajulaini. E Muhammad, wapigie mfano hawa watu ambao wamefitinika na mali, wapigie mfano ya wale watu wawili ambao mmoja wao alipewa mabustani mawili makubwa. Na tukaeleza tafsiri maana yake walikuwa ni watu wawili. Ulama wengine wakasema walikuwa ni watu wawili kutoka zama za Banu Israil, wengine wakafafanua ndani zaidi wakasema walikuwa ni mandugu wawili waliorithi mali nyingi kutoka baba yao, mmoja mali yake ikazidi kuwa na mmoja mali yake haikuwa kama mwenzake. Sasa huyu akaja akawa ni mwenye kujifakhiri kwake akimwambia ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Na tukaeleza yaliyompata, na tukaangalia huyu ambaye alikuwa na imani japokuwa hakuwa na mali nyingi kama ndugu yake, namna Allah alivyomlinda, na huyu ambaye alikuwa na kiburi mpaka akavuka mipaka, akawa yajifakhiri na mali kukushinda na watu kukushinda, ikafika mahali akawa ni mwenye kusema mimi sioni, ma adhunnu an tabida hadhihi abada, mimi sioni hii mali itaniondokea ilivyokuwa nyingi hivi, sioni, I'm okay, I'm fine, mimi for the next generation watoto wangu na wajukuu wangu wako sawa. Lakini Allah akajalia ikaja moto ikateketeza kila kitu one night, na hakuna kitu kilichoweza kumsaidia, la watoto wala a'azzu nafara wafanyikazi wake, wala yeye mwenyewe hakuwa ni mwenye kujisaidia kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni llahi wama kana muntasira, hakuwa na mtu aweza kumsaidia kando na Allah, kwa sababu moto iliyokuja ilikuwa ni mkubwa kiasi gani. Baina ashiyatin wa duhaha, usiku moja tu akawa fakiri, na yeye pia hakuwa ni mwenye kuweza kujitetea. Hasa Allah yuapiga mfano wa pili katika Suratul Kahf, wadrib lahum mathala alhayati dunya. Allah asema, ewe mtume wangu Muhammad, na wapigie mfano wa maisha ya dunia. Wadrib lahum mathal, wapigie mfano wa alhayati dunya, maisha ya dunia. Hii maisha ya dunia ambayo imetudanganya, Allah yotupigia mfano katika Qur'ani vile ilivyo. Kama in anzalnahu minas sama, haya ni kama maji tunayoteremsha kutoka mbingu, ni kama mvua iliyoshuka juu. Fakhtalata bihi nabatul ard, ikashuka juu ya mimea yaliyokuwa juu ya ardhi yakachanganyika na mimea katika ardhi. Na mvua inapoteremka, Mwenyezi Mungu anaposhukisha kutoka mbingu, ikagusa ardhi, ikachanganyika na mimea ambayo yalikuwa ndani, natija iliyokuwa ni kwamba Allah asema fa asbaha hashiman, baada ya muda mea ikishakuwa stawat, kisha jua ikija ikikauka, ama mavuno yakishavunwa. Mfano mdogo nitakaowapatia ni mfano wa mti wa mahindi. Ikiwa ni hindi moja imewekwa mbegu, imewekwa, mvua ikashuka, Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii mvua ikachanganyika na mchanga na hiyo mbegu moja, hiyo mbegu huwa ikawa ni nini? Mahindi. Ukishavuna mahindi, what happens? Imeisha, sio? Inakauka. Fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, kisha hiyo mimea ikawa ni vibua, ikawa haina faida.
Vinapeperushwa na upepo. Ikikosekana mvua au maji katika shamba au katika mimea, ile mimea yananywea, yanakauka, bali inafika wakati inakuwa hayana faida. Inakuja upepo na kuyabeba, na inakuja moto inachoma. Allah asema hiyo ndo maisha ya dunia. Maisha ya dunia is that short. Kitu kinachokupendeza haichukui muda, faida yake inaisha. Ni lipi ambalo la dunia limekufurahisha limedumu? Ni afya yako, itafika siku afya itapotea. Ni lipi leo ambalo unalo limekufurahisha? Nyumba mpya, itafika wakati utahitaji kuipaka rangi. Ni lipi la dunia lililokufurahisha? Kipandio, una gari, ipatie miaka mitatu, faasbaha hashiman. Allah atupatia mfano wa dunia ndo hiyo. It does not last. Chochote ulichopewa katika dunia haidumu, utahitaji kipya, na hiyo kipya pia itafika wakati haikufai, utahitaji kipya, na hiyo kipya baada ya muda itafika haikufai, wa hakadha. Any example, mfano wote. Hapa nilivyo, nguo, kanzu mpya, kilemba mpya, give it 1 year, 6 months, ifuliwe fuliwe, nitataka nyingine. Allah amejalia haidumu, ipatie muda, itanywea na thamani yake itafanya nini? Itashuka. Hasa kwa nini wafurahishwa na neema za dunia ambazo zisizodumu? Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Mwenyezi Mungu ana uwezo juu ya kila kitu. Uwezo aliokuwa nayo juu ya kila kitu ni kwamba Allah yuweza kile kipya kibakie kuwa kipya isiharibike, lakini hakuijalia iwe hapa duniani, ameijalia iwe kesho akhera. Kila neema ukipata kesho akhera inakuwa ni kipya. Mfano mdogo, Allah subhanahu wa ta'ala abainisha katika Qur'ani kuhusiana na neema ambazo Allah amewapatia waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika Suratul Baqara anapoangazia hali ya neema ya janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wabashirie waja wangu walioamini na waliofanya amali njema ya kwamba yao itakuwa ni mabustani yaliyokuwa ndani ya pepo na mito inayopita chini yake. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Kila neema wakipewa riziki, mathalan wamepewa tunda fulani, the next day wanaletewa lile lile tunda, wasema hii tulikula, ambia la, ile ladha ilikuwa iliyopita, hii ina ladha yake nyingine. Waletewa tunda wakasema hii tulipewa, lakini Allah asema wa utu bihi mutashabih, inafanana tu kwa mandhar, lakini wakionja kila kionjo, every time it has a new taste, tofauti na dunia. Allah katika wa kana Allahu ala kulli shay muqtadira, Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Mfano mwingine, kando na chakula, umepata hurul ain katika janna. Kila ukilala naye ni bikra, ni kama ambayo wavunja bikra tena. Ukienda ukienda ukirudi ni bikra. Hii neema ni ya janna peke yake. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Aweza kufanya neema iwe ni mpya kila wakati, lakini amejalia hii ni hali ya janna peke yake. Hasa Allah asema ni neema gani hii dunia? Mfano ni mfano tu wa mimea, na itanywea ile mimea, haitabakia vile vile, itafika wakati itakuwa useless. Na kila neema uliyokuwa nayo ya kidunia itafika wakati utahitaji kuibadilisha. Hii wakati wake imeisha. So why are you so excited about it? Kwa nini wafurahishwa na kitu ambacho kinaenda? Na kila mmoja angalie, ajaribu kuleta mfano ambayo haibadiliki neema ya dunia, utakosa. Nipe mfano moja neema ya dunia ambayo haibadiliki, itabakia. Wallahi hakuna. Khalidina fiha abada ni akhirah. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Na hii dunia ni lipi linawadanganya zaidi? Almanu walbanuna zinatul hayati dunya.
Mali na wana hawa ni watoto na mali ndio wanawadanganya. Mali na watoto ni mapambo ya dunia, they are not realistic. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, na hii mali ambayo mnayong'ang'ania ni mapambo ya dunia. Ama mbele yangu haya hayatakuwa ni wenye kuyafaa. Mali haikufai mbele yangu na watoto hawakufai mbele yangu. Allah asema wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Allah asema wama amwalukum, si mali yenu, wala auladukum, wala si watoto wenu, billati tuqarribukum indana zulfa, si hizo vitu viwili ambayo inayofanya muje karibu na mimi. Haya mambo ambayo mnaona inawasukuma mbele, mimi na watoto watanifaa, mimi mali yangu itanifaa, haya yatakufaa hapa duniani, lakini mbele yangu hiyo haiwafai, bali haitawafaa mkiwa duniani. Hivi vitu viwili ziwalete karibu na mimi, mimi siwapimi kwa vitu hivyo. Ila anaitaka kuwa karibu na yeye Mwenyezi Mungu, man amana, atakayekuwa na imani, wa amila salihan, na atakayefanya vitendo vyema. Na hii mali na watoto ambao mnaokimbilia, Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu kwamba ni maadui. Mali ambayo unaitanguliza, watoto ambao unaotanguliza, hao ni maadui wako ikiwa hautajichunga. Kwa nini wamesifiwa watoto kuwa maadui? Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, enyi mlioamini, jueni ya kuwa hawa wake zenu na hawa watoto wenu ni maadui zenu, kaeni fahdharuhum, kaeni chonjo na wao, fahdharuhum. Ulama wa tafsiri wakasema, kwa nini hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwamba ni maadui? Kwa sababu hawa watoto Allah amewasifu, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, hawa watoto ni fitna na mali ni fitna. Kivipi? Kwa sababu huenda hawa watoto wako ama huenda mali yako ikawa sababu ya wewe kufanya jambo ambalo Allah haridhii. Wangapi kwa ajili ya mali wamesema uongo? Wangapi kwa ajili ya mali wakatoa siri? Wangapi kwa ajili ya mali wakavunja ahadi? Wangapi kwa ajili ya mali wengine wakamwaga damu? Huoni kule mtu kutanguliza mali imemfanya iwe ni mali ikawa ni fitna kwake, ikamfanya yuko tayari amkosee Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hiyo mali. Ama Allah subhanahu wa ta'ala kuwasifu watoto kwamba ni fitna kwa sababu yahmilunahu ala qati'ati rahim wa ala ma'siyati rabbi, kwa sababu watoto saa zingine watakupeleka ukosane na watu wako na ndugu zako. Wangapi kwa ajili ya watoto wao wamewakata ndugu zao? Wangapi kwa ajili ya watoto wao wamekuwa tayari kumuasi Mwenyezi Mungu? Kuna watu hawangeiba, wana fursa, lakini sheitani huwajia kwa njia nyingine. Akaja sheitani kana kwamba yampa nasiha, wewe umepata fursa, hata kama hujifikirie, fikiria watoto wako kesho wasiteseke. Yani yakupa nasiha sheitani. Shayatinul jinni wal ins, na wanadamu, leo umepata fursa, wewe jipange, panga watoto wako. Huoni watoto wamekuwa ni maadui? Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amewasifu kwamba watoto ni fitna, kwa sababu saa zingine washindwa kujihimili kwa mapenzi uliokuwa nao hao watoto. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Buraidah al-Aslami radhiyallahu anhu, alikuwa akitoa khutba siku moja, amepanda juu ya mimbar. Na ikiwa ametoa khutba, ikiwa yatoa khutba, idh jaa al-Hasan wal-Husain, wajukuu wake wawili wakaja, al-Hasan na al-Husain. Mimi sijapata wajukuu, lakini wale ambao wana wajukuu wanasema siku ukipata wajukuu utawapenda hata kuliko watoto wako. Sijui kama ni ukweli. Kweli sio? Naam. Wajukuu utawapenda kuliko watoto wako. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya mimbar, aztoa khutba, azungumza na waumini. Ghafla wakaja wajukuu wake wawili, Al-Hasan wal-Husain, alayhima qamisani ahmarani yamshiyani wa ya'thirani.
Wamekuja watoto Ijumaa, wajukuu, wamemwona babu yao yuko juu ya mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wamevaa kanzu special yenye kuvutia, wanatembea wakianguka wakisimama, wakianguka wakisimama. Na that is the most time watoto huwa watamu, wakiwa 1 year 2 years wanaanza kutembea wakiinua. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alishindwa kujizuia. Fanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-mimbar faqata'a kalamu, akashuka kutoka mimbar akaachana na kutoa khutba. Qala fahamalahum, mbio akaenda, thumma aada, akawabeba watoto akawanusa akawabusu, thumma aada ila mimbar, ili hali amewabeba akaenda mpaka juu ya mimbar, wa wada'ahuma baina yadayhi, akaweka mbele yake. Kisha Rasul akasema, sadaqa Allah, Mwenyezi Mungu amesema ukweli, innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto wenu na mali yenu ni fitna. Qala fanadhartu ila hadhaini as-sibyani yamshiyani wa ya'thirani fi qamisayhima falam asbir hatta qata'tu hadithi wa rafa'tuhuma. Asema nilipoona wajukuu wangu wameingia msikitini, wamevaa vizuri, watembea wakianguka wakisimama, asema hata nilisahau kwamba natoa khutba, nilijiona nishateremka, nishawabeba. Kweli Mwenyezi Mungu amesema innama amwalukum wa auladukum fitna. Watoto wanaweza kukufanya ufanye mambo hata bila wewe kufikiria, kama ilivyokuwa hali ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia Allah amesema ukweli, mali na watoto ni fitna. Ar-Rasul alishuka kutoka mimbar akakatiza maneno yake kuwasikiza na kuwabeba hawa watoto. Bali siku nyingine Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa yuwasalisha masahaba, alipofika katika sujudu, ili hali ya sujudu, sijda hiyo ikawa ni refu kupita kiasi, mpaka wengine wakafikiri kwamba kuna jambo limempata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baadaye Ar-Rasul akasema Allahu Akbar, atahiyat, akatoa salamu, kisha akageuka kuangalia masahaba. Ameona kwamba amewa inconvenience, ni kama ambaye amewakosea masahaba kuwafanya wasujudu muda mrefu, akataka kuwaomba radhi. Akawaambia, katika hali mimi na sujudu, amekuja mjukuu wangu yuwapanda akiruka akicheza cheza, nikaona vile anavyoenjoy, sikutaka kumkatiza, nikasema wacha amalize. Sadaqa Allah, innama amwalukum wa auladukum fitna, mapenzi ya watoto. Lakini kuna wengine mapenzi huvuka mipaka mpaka wakawa wako tayari kukosana na watu kwa ajili ya watoto wao, wako tayari kuvunja urafiki kwa ajili ya watoto wao, wako tayari kukata undugu kwa ajili ya watoto wao. Sasa Allah yuwakumbusha, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, haya ni mapambo ya dunia, wasiwadanganye. Innama amwalukum wa auladukum fitna, innama azwajukum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum, ni maadui zenu hawa watoto wenu, wanaweza kuwafanya mfanye mambo ambayo Allah asiyoyaridhia. Na naam, yamepatikana ma hayajapatikana, yameonekana hayakuonekana, yameonekana, yameonekana. Hasa ikiwa hiyo ndo mwakimbilia mali, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, Allah waambia musitangulize haya. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Walbaqiyatu salihat, na mema yanayobakia. Kuna mema ambayo yatakayobakia yatakufaa duniani, yatakufaa kesho akhera. Allah asema tangulizeni hayo mema yanayobakia. Kwa sababu gani? Khairun inda rabbika, ni bora mbele ya Mola wako mlezi kesho akhera. Thawaban, katika malipo, wa khairun amala, na katika matumaini. Ikiwa una matumaini, matumaini yako isikuwe zinatul hayati dunya mbele yangu, kwa sababu haya hayatakufaa mbele yangu. Lakini ikiwa kuna matumaini watakana uwe nayo, basi ni matumaini ya baqiyatu salihat. Haimaanishi kwamba tusiangalie mali yetu wala tusiangalie watoto wetu, lakini Allah asema mali na watoto usiridhie wakushughulishe mpaka ukamsahau Mwenyezi Mungu, mpaka ukampa mgongo Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mali, mpaka ukampa mgongo Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto. Usiridhie. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Allah asema nimekupa mali, nimekupa watoto, kaa nao vizuri. Starehe ni katika neema, ni mapambo ya dunia, lakini mapambo haya yasikutie katika ghafla ukawa kipofu mpaka ukanisahau mimi, ukapenda neema ukasahau, ukawa humpendi aliyekuneemesha.
Iweje wapenda neema na hupendi yule aliyekupa hizo neema? Maaqul hadha? Ahabbu an-ni'ma wa lam yuhibbu al-mun'im, wakapenda neema wala hawakumpenda yule aliyowapatia hizo neema. Maaqul hadha? Hizi neema kuna yule aliyekupa. Kama wapenda hizi neema, wakaamua kupenda neema zaidi kuliko yule aliyowapatia hizo neema, waliyadhu billah. Na kuna watu wameamua kuishi hivyo duniani, wako tayari kupenda neema lakini hawako tayari kumpenda aliyewaneemesha, waliyadhu billah. Hawako tayari kumpenda aliyewaneemesha. Ayuha almu'minun, Allah asema mali utapewa na watoto, lakini usiridhie, usiridhie wakurudishe nyuma inapokuja uhusiano wako na Allah, usiridhie. Na siku ukikubali wakurudishe nyuma, waman yaf'al dhalika, Allah ashakuhukumu, faulaika humul khasirun, wewe uko katika hasara. Mwenyezi Mungu atuepushe na hiyo. Allah akaeleza walbaqiyatu salihat, na mema zitakazobakia ndo khairi, ndo bora inda rabbika, mbele ya Mola wako, wa khairun amala, ndo hiyo utakuwa na matumaini. Hii khairi iliyobakia ukitanguliza, basi ujue ya kwamba utakuwa na matumaini mbele ya you have hope. Ulama wakakhtalifiana ni nini linalokusudiwa albaqiyatu salihat. Albaqiyatu salihat ni mema ambayo itakufaa kesho mbele ya Allah, na ni kila jambo ambalo linalomridhisha Mwenyezi Mungu litakufaa. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuhusia mambo kadhaa zaidi kwamba ndo baqiyatu salihat, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi hadithi alladhi akhrajahu an-Nasa'i. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, khudhu junnatakum minan nar, khudhu junnatakum minan nar, chukueni kinga yenu kutokana na moto wa Jahannam. Chukueni shield. Junna, zamani watu wakienda jihad walipokuwa wakitumia upanga, pia walikuwa wakitumia shield, junna, kuwa kinga. Hasa upanga yuwatumia kupiga, lakini yeye pinde anapopigwa anatumia hiyo kinga kupiga hapo ili isifanye nini? Isimpate. Sasa hiyo inaitwa junna, kinga. Hasa Allah, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, tafuteni kinga zenu kutokana na moto wa Jahannam, itawakinga moto isiwapate. Khudhu junnatakum minan nar, chukueni kinga zenu kutokana na moto wa Jahannam. Qulu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar fa innahunna yatina yawma alqiyamati muqaddimatin wa muaqibatin wa mujannibatin wa hunna albaqiyatu salihat. La ilaha illa Allah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, chukueni kinga kutokana na moto wa Jahannam, ichukueni hapa duniani, pakuchukulia ni mkiwa mko duniani. Qulu, semeni subhanallah, Allah ametakasika, hana aibu, hana upungufu, hana kasoro. Alhamdulillah, sifa zote njema ni zake. Allahu akbar, hakuna aliyekuwa mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Wallahu akbar, hakuna aliyekuwa mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu. Qulu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya matamshi manne, fa innahunna, zitakuja siku ya Kiyama, yatina yawma alqiyamati muqaddimatin, moja mbele yako, wa muaqibatin, nyuma yako, wa mujannibatin, pembezoni mwako, wa hunna albaqiyatu salihat, na hizi ndo mema ambazo zitakazobakia. Ndipo ulama wakafasiri aya ya Mwenyezi Mungu, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat, hizi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, ndo bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu mlezi wako katika kulipwa siku ya Kiyama. Wa khairun amala, ndo itakuwa sababu ya wewe na matumaini na matarajio mbele ya Allah. Ukiwa uko peke yako, uko katika traffic jam, umeshikika, wapika iftari, subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah allahu akbar. Watembea, subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah allahu akbar. Wafanya exercise, subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah allahu akbar. Fa innahunna, kwa sababu ar-rasul asema yatina yawm alqiyama, itakuja matamshi haya siku ya Kiyama, Muqaddimatin, mbele yako, wa muaqibatin, na nyumba yako nyuma yako, wa mujannibatin, na pembezoni mwako. Umezungukwa, ndo kinga moto wa jahannam, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Imekufaa mbele Allah, haijakufaa? Tusemeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, hunna albaqiyatu salihat. Ndo baqiyat yenye kubakia, salihat katika mema unayoyafanya. Allah ambia hiyo ndo bora kuliko mali na dunia. Neno subhanallah, subhanallah moja, wallahi ni bora kuliko dunia na yaliyomo ndani yake. Subhanallah. Umemwona mtu asiyekuwa Mwislamu, ana mandege, ana magorofa, yote haya haifikii subhanallah moja uliosema, haifikii alhamdulillah moja uliosema, haifikii la ilaha illa Allah uliosema, haifikii Allahu akbar uliosema. Lakini shida ni kwamba hatuna yaqeen na maneno haya. Kweli wewe waona subhanallah na alhamdulillah na la ilaha illa Allah na Allahu akbar ni bora kuliko dunia na iliyomo ndani, ni bora kuliko dunia? Do you truly believe that? Unayo yaqeen kwa hilo? Kwa sababu masahaba walikuwa nayo, ndio maana walitanguliza, walimtaja Allah kwa wingi. Ndio maana Rasul alimtaja Allah kwa wingi, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kisha Allah asema siku ya hiyo kiyama, hali vile itakavyokuwa. Kuna mambo yatakayofanyika kabla kiyama kutokezea, kabla wewe uje kupewa baqiyatu salihat uulize maswali. Kuna matukio, ardhi hii itaandaliwa, kutakuwa na preparations. Allah asema almalu walbanuna zinatu alhayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala wa yawma nusayiru aljibal. Allah atueleza namna kiyama itakuja na namna maandalizi yatakayotokezea. Wa yawma nusayiru aljibal, na siku tutakapoondoa majabali. Sasa kiyama kabla haijatokezea na ardhi kabla watu hawajasimama, lazima yapatikane mabadiliko. Na mambo ya kwanza ambayo yatakayobadilishwa ni majabali haya, itang'olewa kutoka ardhi. Majabali haya yaking'olewa kutoka ardhi, ndipo mtetemeko itapatikana. Idha zulzilatil ardu zilzala. Allah amejalia kwamba majabali haya ndo yenye kuzuia ardhi isitemke, isirukeruke. Na mfano mkubwa ukitaka kuona ni kama umeenda mahali nje, umeweka mkeka na kuna upepo, utachukua mawe utaweka juu ya ile mkeka, upande mwingine every side. Au mfano mwingine, mtu ambaye ameenda kulala kwa tent nje, ile tent kusimamisha lazima uchukue msumari uipigilie, ufanye nini? Izuie, ili isifanye nini? Isicheze. Hasa Allah ameita hizi majabali ni kama pegs kwa ardhi, inazuia. Au mfano wa karibu, umefua nguo umeanika kwa kamba ili isibebwe na upepo, unachukua peg unafanya nini? Unatia. Hasa Allah amejalia majabali haya ni kama peg, inazuia ardhi isicheze. Lakini Allah asema ikifika siku ya Kiyama, wa yawma nusayiru aljibal, ni siku tutazing'oa hizo majabali. So iking'olewa, what happened? Ardhi inaanza fini? Kucheza. Kwa hivyo kabla ardhi haijaanza kutetemeka itafanywa nini? Zitang'olewa. Wa yawma nusayiru aljibal, na haya majabali yakiondoshwa yatakuwa ni yenye kurushwa. Hasa watu siku ya Kiyama ardhi inatetemeka kwa sababu majabali yametolewa, na majabali yanakuwa ni yenye kurushwa kwa anga, ikirushwa kulia na kushoto. Yani waona Mount Kenya huko, Mount Kilimanjaro huko, Mount Everest, waziona zikirushwa huku na huku, yabebwa na upepo. Alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth wa takunu aljibalu kal'ihnil manfush. Majabali itakuwa ni kama pamba suf iliyorushwa kwa anga. Ikirushwa kwa anga suf, kwa sababu vile ilivyokuwa hafifu, upepo inaichezesha hivyo, sio? Allah asema siku ya Kiyama mutaona majabali yakichezeshwa hivyo. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, ni kama pamba inayoning'inia. Ni siku hiyo. Wa yawma nusayiru aljibal wa tara al-ardha bariza, na utaiona ardhi iko wazi, hakuna kitu, ardhi iko flat, hakuna kitu iko juu ya nyingine. Wahasharnahum, baada hapo tukishaandaa ardhi, Allah asema wahasharnahum, na tutawafufua. Falam nughadir minhum ahada, na kila mtu atatolewa katika ardhi, hakuna mtu atabakishwa huko ndani, kila mtu atatoka. Hasa Allah Asema wauridhu ala rabbika saffan, na tutawaleta mbele ya Mola wao katika safu wamepangwa. Na ikiwa wamekuwa katika safu, wataambiwa laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Allah sema tutawaambia mmetujia sio kama vile mlivyokuwa, kama vile tulivyoumba mara ya kwanza, si mmerudi? Bal za'amtum, bali mlidai ya kwamba an lan naj'ala lakum maw'ida, mlidai ya kwamba hamtakuwa ni mwenye kukutana na mimi. Na sasa what do you have to say? Mko mbele yangu, hakuna cha kusema. Hisabu itaanza, na hisabu ikianza, Allah akikuuliza maswali, kuna reference, kuna mahali anarudia. Kwa nini ulifanya, kwa nini hukufanya? Kuna mahali Allah yuarudia, na inarudiwa waudhi'a alkitab, kitabu itawekwa mbele yako. Na hii kitabu ndo reference, ndo tunarudia kukuuliza maswali juu yao. Fungua kitabu chako, iqra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, we mwenyewe amua, we mwenyewe jifanyie hisabu, wa kupelekwa motoni, wa kupelekwa peponi. Hasa waudhi'a alkitab, wakionyeshwa kile kitabu, iqra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Haina haja hata tuzungumze mengi, we mwenyewe leo jiamulie wewe kulingana na hayo, wakupelekwa wapi wewe? La ilaha illa Allah. Allah asema waudhi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi. Na hapo Allah asema itakapowekwa kitabu, basi utaona wale waliokuwa na makosa wanavyoogopa kwa yale yaliyomo humo ndani, wanaogopa kwa sababu kila mtu ajua aliyoyafanya. Bali linsanu ala nafsihi basira. Iqra, amesoma. Sasa wewe jiulize, siku ya Kiyama ukipewa kitabu chako utaona nini ndani? Kuna nini imeandikwa pale? Kwa sababu hawa wataogopa because wanajua walifanya nini duniani. Katika hali kama hiyo, wakiwa ni wenye kuisoma hii kitabu, waudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, wanaogopa kwa yale yaliyomo ndani ya hiyo kitabu. Wayaqulun, wataanza kusema ya wailatana, ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Watasema ole wetu sisi tumeangamia. Ma li hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan, hakiachi dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, illa iliandikwa. Yani hamukuacha kitu, kila kitu iliandikwa. Naam, kila kitu kiliandikwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewakilisha viumbe wawe ni wenye kuandika, na viumbe hawa ni malaika. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika Qur'ani asema, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah asema kuna malaika wamekaa pale kuhifadhi vitendo vyenu, na wanahifadhi kwa vipi? Wanaweka rekodi kwa kupiga picha? Kwa nini? La, kwa kuandika. They write kiraman katibin, amefanya hii muda huu wakati huu. Ya'lamuna ma taf'alun, na wanajua mnayoyafanya. Kwa hivyo si ati kwamba some information hawana, wako na wewe. Na hawa malaika wako na wewe, wamekaa, hawana haraka, wako na wewe. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, they are not in a hurry. Hawana kazi nyingine, hawana family, hawahitaji choo, hawahitaji kula, hawahitaji kulala. Kazi yako ni kukaa juu yako, hawapumziki, ni kuandika yale mnayoyafanya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Anything ukisema chwa, washaandika. Ndio maana yule mujrim, hao waliofanya maovu siku ya Kiyama, na sote ni watu wenye kufanya maovu, mali hadha alkitab, hii kitabu kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, halikuacha dogo wala kubwa ila imeandikwa. Ulama wakasema, Ibn Abbas alipofasiri hii aya akasema, hata mtu akitabasamu amesmile, itaandikwa alismile. Utaulizwa, why did you smile? Ni mtu amekuwa ni mwenye kukufurahisha ndugu yako, kumfurahisha. Tabassum fi wajhi akhika sadaqa. Umemwona ndugu yako Muislamu ukafurahi, ama ni msichana ama ni mvulana ambaye ni ajnabi ukamsmailia, inaandikwa.
Sasa mtu asema what is this? Illa ahsaha. Allah asema wawajadu ma amilu hadira, na hapo watakuwa ni wenye kuyaona na kuyakuta yote ambao waliotenda. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako mlezi hamdhulumu yoyote. Hakuna kitu ambacho itaandikwa ambacho hukufanya. Kile ulichofanya peke yake ndio itaandikwa. Na hii ndo hali inawasubiri siku ya Kiyama. Kwa hivyo Allah katika Suratul Kahf anatupatia mfano wa dunia, na mfano mkubwa wa dunia, fitna kubwa ni mali na watoto. Na hii mali isikukule kichwa, tanguliza yenye kukufaa. Na pia baada hapo Allah asema kuna siku mtakutana na mimi, hizi baqiyatu salihati itawafaa. Na wale ambao walioamua kutanguliza fitna na mambo ya kidunia, basi kuna siku inawasubiri, wanaotapewa vitabu vyao, na kila mmoja akipewa kitabu chake ataona aliyoyatenda. Wajadu ma amilu hadhira, watakutana na yale walioyatenda. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mwenyezi Mungu si mwenye kumdhulumu yoyote. Bimaana hakuna kitu ambayo hujafanya utasingiziwa. Si kama duniani. Duniani ukienda kotini, kitu ulifanya utaambia haukufanya, ama jambo ambalo hukulifanya utaambia umefanya na kuna mashahidi. Lakini hapo la, Allah sema mimi si dhulumu mja wangu, kile ulichokuwa ndio utafanywa hisabu. Kwa hivyo hii ni siku ya tusubiri. Kisha Allah baada ya kueleza kutukumbusha fitna ya dunia na fitna ya mali, Allah yatukumbusha fitna ambaye hatuioni kwa macho yetu. Mali maona, sio zinatul hayati dunia, lakini kuna adui, innama amwalukum wa auladukum fitna, innama azwajukum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum. Hao ni watoto wenu, wake zenu na afwan, wake zenu na watoto wenu ni maadui. Ikiwa ni maadui, kuna adui mwingine ambaye humuoni kwa macho pia, huyo msimsahau. Baada ya hapo Allah akaanza kutueleza adui ambaye hatufai kumsahau, nayo ni Iblis. Allah atuambia, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa Iblis. Sasa kuna maadui waona kwa macho yako na waonya, na kuna adui ambaye hamumuoni na macho yenu, na huyu pia nawakumbusha msimsahau. Na shida yake huwa adui hamumuoni kwa macho yenu. Kisha Allah yatueleza uadui wetu ulianza vipi, kwani tulikutana naye wapi? Allah yatueleza asli ya chuki imetokana na wapi sisi na Iblis. Tutaingilia kesho insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.